بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1443, katika silsila ya majalis zetu hizi ambazo tumezihusisha kubainisha ubabaishaji na upotoshaji aliyofanya Bwana Yusuf Abdi, ikiwa hii leo ni majlis ya tano ambayo tumeahidi kuwa tutazungumzia biidhnillahi taala tofauti katika mambo ya msingi na mambo ya itikadi baina ya ahlu sunnati wal jamaa ambao ni as-salafiyun na as-sufiyya ambao ni mubtadi'a wazushi. Na hii maudhu tumeichagua kwa sababu huyu bwana Yusuf Abdi mara nyingi katika vikao vyake hujaribu sana kukinaisha wasikilizaji wake kuwa hakuna tofauti baina ya ahlus sunnati wal jamaa na makhurafi, na kuwa jambo lao ni moja, na yale mambo ambayo wakhtalifiana ni mambo ambayo yenyewe yana ikhtilafu, kwa hiyo hakuna tofauti. Na hili jambo kwa kweli yeye ni katika tuweza kusema watu wa kwanza walioanza kulilingania katika mji wetu huu. Haijatokea hapo mtu anayejinasibisha na sunna akasema maneno yale anayozungumza yeye. Hakuna hiyo. Hakuna anayesema kuwa hakuna tofauti, na tofauti iliyoko pia ina ikhtilafu. Kwa hivyo hakuna, kama kusema kuwa hakuna nini, hakuna tofauti. Na kama alivyo yeye asema yeye ndiye wa kwanza, hata katika kuimba nashid asema yeye ndiye takriban yeye ndiye wa kwanza alianzisha hapa, lakini si wa kwanza, masufi walianza kabla yake, sababu walikuwa wakiimba kabla yake sana tena, ama hamjui hivyo, mpaka wakiimba kwa lugha za kikwetu katika maulidi zao wametunga nyingi wakarekodi, si yeye wa kwanza, lakini yeye husema mimi ni wa kwanza. Kwa hii maudhu ina umuhimu sana kuizungumza ili Waislamu wafahamu kuwa iko tofauti tena kubwa sana baina ya ahli sunna na makhurafi, kubwa sana, sababu mpaka wale wasikilizaji wake pia amewachanganya kwa kiasi kikubwa sana. Tukizungumzia masufi au makhurafi katika miji yetu hii kwa lugha ya kueleweka ya haraka, kisha nitaeleza lugha ya kielimu nani sufia. Ni hii dini ya mazoea na ada iliyozoeleka huku kwetu. Bimaana ukimwambia mtu jambo fulani la dini akwambia mbona sisi tumezoea hivi, imezoeleka siku ya tatu kwenye nyumba ya kufiwa kwa pikwa pilau ama biriani, Hii imetoa wapi? Ni hivyo hivyo ilivyozoeleka. Imezoeleka siku ya 40 baada ya kufa wale wanaofiwa, baada ya kupita siku 40 sijui kuna mlo gani, mbona mfanya hivi? Ndio hivi hivi, dini ya mazoea, jambo ambalo wengi kati yetu sisi wamekulia wakiona ndio dini katika mujtamaa wetu, dini ambayo haidhihiri mpaka mfungo sita wakati wa sherehe za kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio yadhihiri. Na wanaoifuata dini hii hoja yao kubwa ni yale waliyopata nayo baba zao, inna wajadna abaana kadhalika yaf'alun. Dini ya maulidi na ziara za kizushi za makaburi, ambapo katika ziara kama hizi utapata bid'a mpaka kufikia baadhi ya bid'a ambazo waliyadhu billah zawapelekea watu katika shirkun akbar ya kuwaomba wafu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo dini tunaoizungumzia hapa kwa kifupi. Na haya tu ndiyoeleza, nafikiri yashawaonyesha ile tofauti kubwa iliyoko baina ya ule Uislamu uliotufundisha Mtume sallam na huu Uislamu huu tunaozungumzia hapa. Tofauti iko kubwa. Kwa tuko hapa biidhnillahi taala kubainisha uovu wa dini hii ya mazoea leo. Na kama tulivyotaja, asli ya hii dini iliyozoeleka huku kwetu ni kuwa ni dini ya mazoea na urathi. Watu wamerithi, ndio. Pengine mtu yuwaswali hajaisoma ile swala, ameona watu wakiswali waswali. Afunga mwezi wa Ramadhani, ajua mwezi wa Ramadhani wafungwa, lakini haisomi ile somo akaijua iko vipi na ahkam zake ifanye. Kwa dini ya mazoea kama tulivyotaja. Najua katika hali ya kuzungumza tutawagusa baadhi ya watu, na hapa hisia zitaanza kufanya kazi. Muona twatukanwa, yule kijana wa juzi amekuja tutukana tu. Hatuko hapa kutukanana wala kuwatukana. Kile tunachokiomba wesikiliza makini kabisa, hata kawayazungumza biidhnillah taala, ili ujue haki katika mambo haya. Usishikamane na mazoea mazoea, kumbe enda kinyume na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na dini tunaoilingania sisi, ambayo wengi katika watu waona ni jambo geni, ni ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa fatuba lilghuraba. Kwa hii dini imeanza kuwa ni kitu kigeni na itarudi kuwa ni kitu kigeni kama ilivyoanza, na ndilo tunaloliona leo katika mujtamaa wetu. Na nyote mwaona ile ghurba ambayo ahlu sunnati wanayo katika mujtamaa, ugeni wa ajabu. Na huu ugeni kwa walinganizi wa sunna ni zaidi, sababu waonekana kuwa wamekuja na jambo ambalo halijulikani katika mujtamaa. Kumbe ni mambo ambayo yapo, ameyafundisha Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakayapokea kutoka kwake, wakayafikisha kwa huu umma. Lakini kila inaposonga mbele ile asr ikawa iko mbali zaidi na asri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo watu wanavyozidi kuyawacha mengi katika yale aliyotufundisha Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Sasa akija mtu akitabikisha ile dini sahihi, aonekana kuwa amekuja na jambo ambalo ni jipya, wakati ndiyo dini, ndio Uislamu mkongwe aliyokuwa nao Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Dini hii tunaoitangaza ina ushahidi katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena kwa ufahamu wa wale wema waliotangulia. Wala hatuinasibishi kwa kabila fulani au kwa watu fulani.
Hii dini watu wakaona kuwa ya watu wa kabila fulani. La kabisa, kabila ni kitu kingine na dini ni kitu kingine. Kwa haina hii kuwa ni watu wa kabila fulani ndio wafuata. Manake walikuwa wakisema kabila fulani hawa mawahabi hawa kabila fulani, kabila fulani hawa ndio wanaofuata mrengo fulani. Si hivyo. Hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mtukufu katika hii dini ni yule aliye karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna akramakum indallahi atqakum, aliyembora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Haya tutakayoyazungumza leo yamedhihiri zaidi kama inavyojulikana katika pwani yetu hii, katika mji wa Lamu, katika chuo kinachojulikana kama Riadha. Pale ndio palipochimbuka usufi na ukhurafi pale, na kwengine ni Mamba'ur Ray kama wanavyoita wenyewe Mambrui, katika chuo kinachojulikana kama Al-Ghanna, kama ushawahi kwenda Mambrui pale, cha Muhammad Al-Bidh ambaye ndiye alikuwa mwalimu pale. Sasa hivi umeachiwa wanafunzi wake ama watoto wake, mpaka leo kipo Mambrui pale. Pale pia ni katika chimbuko la usufi na ukhurafi. Na kwingine ni sehemu ziko vile vyuo viko, lakini hizi ndio sehemu katika zile sehemu zinazojulikana zaidi ambazo kumetoka huu usufi huku kwetu. Hapa kwetu Mombasa, katika misikiti ambayo iko wazi kabisa katika suala hili ni kama msikiti wa Konzi ule wa makhurafi uko wazi, kama msikiti wa Jundani, Masjid Shibu pale Mwembe Tayari, na Nairobi Masjid al-Huda Nairobi. Hii misikiti iko wazi kuwa ni misikiti ya kikhurafi, ya kisufi, kwa wazi kabisa. Na iko mingine, lakini hii ni katika misikiti inayojulikana hapa kwetu. Na pia hawa tunawazungumzia wana idhaa za TV. Nafikiri kama sikukosea kuna TV yaitwaje ile TV yao? Ihsan, kitu kama hiyo. Al-Huda, Ad-Dalal ama Al-Huda? Ad-Dalal, nasema Al-Huda. Haya. Wanafikiri inaitwa Ad-Dalala. Kuna TV wasema inaitwa Al-Huda, na kuna idhaa za redio pia wanazo idhaa zao za kikhurafi ambazo ndani yake huenezwa zile itikadi zao wanazoziitakidi wao. Hii ni kwa kifupi nikiwaelezea kuhusu hawa mabwana ambao leo tutawazungumzia. Nikianza kuzungumza kuhusu itikadi za hawa masufi, itakuwa bora kwa kifupi tu nieleze kwa nini wameitwa kwa jina hili as-sufia. Kwa nini wameitwa kwa jina hili? Inna kalimata as-sufia ma'khudhatun min kalimatin yunaniyya sufia. Kalima sufia limetokamana na neno la Kiyunani, la Kigiriki, sema sufia. Wa maanaha alhikma, maana yake nini? Hikma. Waqila, na hizi qila ziko nyingi sana katika hili neno asufia limetokamana na nini, na kuna maelezo zaidi ukiyataka rejelea katika vitabu vilivyoeleza. Sheikh Ihsan Ilahi Dhahir rahimahullahu ta'ala al-Pakistani al-Allama anaandika vitabu vizuri sana katika haqiqatu as-sufia. Kadhalika Sheikh Abdurrahman al-Wakil ambaye yeye alikuwa khurafi, sufi, kuburi, kisha akauacha usufi akawa ni mwana wa chuoni mkubwa wa sunna, akaandika kitabu Hadhihi hiya sufiyya. Do, si kikubwa, nenda kakisome, utaona vituko pale ndani vya ajabu. Maana azungumza yeye tajruba ya maisha yake, alikuwa sufi. Kwa azungumza tajruba ya maisha kwa hisani zako, nenda kitafute kitabu chetu Hadhihi hiya sufiyya li Abdurrahman al-Wakil. Kama talib ilm, chukua kisome, utafaidika sana, sababu hakuna raha kama yule mwenyewe ambaye yeye ashaishi maisha yale, azungumza katika maisha yake ameona nini. Na huyu ndio Al-Jufri akiwa yuwazungumza wale ambao yuwakhalifu, huwa yuwamweka katika orodha wale wa kwanza, maanake amewazungumza vizuri sana katika kitabu mujallad ndogo hivi nzuri sana, na kitabu chake kimeenea sana, na karibuni kimefanywa tahqiq na i'tina ya Daru Mirath al-Anbiya. Tabaa yake ni nzuri sana, Mirath al-Anbiya. طيب، وقيل إنه نسبة إلى لبس الصوف. صوفية inasibishwa na kuvaa nguo za sufi. وهذا هو المعنى الأقرب للصحة. Hii ndio maana iliyo karibu zaidi na sahihi. لأن لبس الصوف كان علامة على الزهد, kwa sababu kule kuvaa sufi ilikuwa ni alama ya zuhdi, ya kuwa mtu ameipa mgongo dunia, sababu nguo ya sufi ya choma, alafu haikai kwa uzuri vile mtu akivaa, akionekana onekana ni mtu hana haja na dunia. Sufu. ويقال إن ذلك تشبه بالمسيح عيسى بن مريم عليه السلام. Kisha wasema wavaa hivyo kwa kujifananisha na Almasih Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam. وقد ذكر شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في الفتاوى عن محمد بن سيرين أنه بلغه أن قوما يفضلون لباس الصوف. Muhammad ibn Sirin alifikiwa na habari kuwa kuna watu wapendekeza na kufadhilisha kuvaa nguo za sufi, kama wewe wavaa cotton wao wavaa sufi. Faqala, akasema, inna qauman yattakhidhuna as-sufa yaquluna innahum yatashabbahuna bilmasih ibn Maryam. Kuna watu wavaa nguo za sufi wadai kuwa kwa kufanya hivyo wajifananisha na Isa ibn Maryam. Kisha akasema wa hadyu nabiyina ahabbu ilaina, lakini mwongozo wa mtume wetu aliyetumilizwa kwetu, mtume wetu Muhammad sallam, wapendeza zaidi kwetu sisi kuliko nani? Kuliko Isa alayhi salatu wassalam, sababu yeye hakutumilizwa kwetu, tuliotumiliziwa sisi ni Muhammad sallam. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yalbasu al-qutna wa ghayrahu, na alikuwa mtume sallam akivaa nguo za pamba, cotton na nyinginezo. Kwa sisi tupendelea zaidi kumuiga nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kifupi, hao ndiyo masufi. Nasema ukianza kueleza kwa kirefu ni maelezo marefu. Ukienda kwenye kitabu Talbis Iblis Ibn al-Jawzi utapata maelezo marefu akieleza ikhtilafu ulama kuhusu hili jina la usufi. Na hili sio tatizo kwetu kwa sababu tushawajua nani. Iwe itakuwa asili yao kuvaa sufi, iwe asili yao ni mtu yoitwa sufi, iwe itakavyokuwa. Sisi tuwazungumzia hawa katika itikadi zao walizokuwa nazo. Kuna itikadi yaitwa wahdatul wujud. Na mimi nikizungumza hapa, asisimame sufi akasema mimi siamini, lakini hiyo sisi hatukuzungumzii wewe, sisi tuzungumzia misingi ya itikadi ya madhehebu yenu kama vilivyo katika vitabu vya wale mnaowachukulia kuwa ni wanaovyuoni kwenu. Na vitabu vyao hivi vyauzwa mpaka Hadhramut ukienda, vya hao wanaovyuoni hao wao wanaochukulia ni wanaovyuoni, mpaka leo vyauzwa, kumaanisha kuwa wakiri wao yale waliyozungumza katika vitabu vyao, isipokuwa labda waogopa kuyaeleza mbele za watu.
Sasa sisi tuwasaidia nyinyi kuwafikishia watu yale ambayo yamo katika vitabu vyenu, msilaumu. Sivyo basi pigeni teke hiyo itikadi, mrudi katika sunna. Nini maana ya wahdatul wujud? Kwa haraka haraka ili uelewe, wasema annahu laysa fil wujudi illa wahidun huwa Allah, hakuna chochote katika vile vilivyopo isipokuwa mmoja tu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu ma yura huwa ajza'un minhu tata'ayyanu bi ashkalin mukhtalifa, na kila unachokiona mbele yako ni sehemu, waliyadhu billah, naqilu al-kufr la yakfur, ni sehemu ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini imekuja katika ashkal tofauti tofauti, katika sura tofauti tofauti. Ili uelewe zaidi, bima fi dhalika ana wa anta wa huwa wa hiya wa huma wa hum wa hunna والشمس والقمر والملائكة والجن بما في ذلك الشياطين والحيوانات والحشرات. Hawa wote ni Allah. Mbona unshtuka? Hii ni itikadi ya kisufi, wahdatul wujud. Yani mpaka nzi yule wao itakidi kuwa ni Allah, ni sehemu katika sehemu ya Mola wao. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Hii ni itikadi yao, katika vitabu vyao wazungumza maneno hayo. Na kuna itikadi ambayo haiko mbali katika uovu na hii ya wahdatul wujud, yaitwa al-hulul. Al-hulul, na hii itikadi nao yaksiduna bidhalika anna ruha Allah subhanahu wa ta'ala halat fi ba'd al-ajsam allati istafaha wa ikhtaraha, kuwa roho ya Allah iko ndani ya baadhi ya miili. Wale wa wahdatul wujud wale hawakuchagua wala hawakubagua, hawa wakasema kuna baadhi ya watu Allah huwachagua kisha akawa ndani yao, ndani ya wale watu. Si mfahamu? Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala awaambia manasara, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam, wamemthibiti hawa. Hii itikadi ni akfar min i'tiqad an-nasara wal yahud. Hii ni kufru kubwa hii. Wale walikuwa wakisema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Isa ibn Maryam, si ndio? Hawa wasema Allah huchagua miili, si mmoja wala si wawili, ambao huwa ndani yake, yani wao wote nani? Ni Allah. Pengine labda waweza kuona na wazulia, nitasomea sasa hivi maneno yao hapa hapa, nitasomea maneno yao masufi hao. Ndio maana namwambia huyu ndugu yetu Yusuf Abdi, wewe wajua masufi, ushawasoma ukaona kuwa tofauti maulidi na itima tu na kunuti alfajiri sijui na nini, tafuta tafuta vitu ili akhafifishe kidogo muone kama ambaye mko nao. Kwa hiyo hii ni itikadi, sema Allah yuwachagua baadhi ya watu fanqalabat hadhihi alajsam albashariyya ila alihatin tasiru ala al-ardi. Kwa hiyo miili ya wale wanadamu wanaowachagua yageuka miungu inayotembea katika ardhi, wataishu baina nnas, kisha waishi baina ya watu. Wa min ashhari almutasawwifa alqailina bihadhihi an-nadhariyya al-Hallaj. Na huyu al-Hallaj kifo chake ni kuwa alishikwa akasulubiwa kwa ajili ya itikadi yake hii. Na huyu ndiye Al-Jufri amtetea kuwa ameuawa madhlum, si umeelewa? Madhlum, mpaka asema hata Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah mwenyewe akubali hilo, kuwa alipokatwa kichwa asema ile damu yake inaandika Allah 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 Allah. Da jamaa, Jufri huyo, Al-Jufri asema hivyo, recorded iko zungumza hivyo. Hallaj huyu, Al-Hallaj tunamzungumza huyu ni katika wale ambao vitabu vyao vyauzwa mpaka leo Hadramaut Tarim. Kwa nini mimi nasema Hadramaut Tarim kila sana taji? Sababu hawa masufi tulionao hapa wana alaka kubwa sana na wale Na nitataja na nitaweka clips hapa za wale mashekhe wanaowaleta hapa na maneno wanaoyazungumza, waliyadhu billah, sallallahu alaihi wassalam. Mtasikia wenyewe na nitawafanyia tarjama, huwa wasema nini hao. Huletwa huku kwetu. Ukitaka alale kwako kailula, kisha swali dhuhuri, kisha akupigie dua, una bei yako, toa senti fulani, iwaje walala kwako atia baraka kwenye nyumba, alala, kisha kiamka swali pale, kisha atia dua, akimaliza unatoa cheki, jamaa anaenda zake. Na wao wajua haya mambo wafanya hapa hapa kwetu, acha kwenda mbali. Al-Hallaj, wama adraka man huwa Al-Hallaj, hadha zindiq, hadha ar-rajul zindiq, ambaye amekufurishwa na wanaovyuoni wa asri yake zaidi ya 500, kama anavyosema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Asemaje Al-Hallaj? Qala Al-Hallaj ra'aytu rabbi bi'aini rabbi, nimemwona Mola wangu kwa jicho la Mola wangu mlezi. Faqala man anta, akaniuliza mimi nani wewe? Faqultu anta, mimi wewe. Si umeelewa? Kila saa nitasema Yusuf Abdu, ushasikia maneno hawa wasafishika. Haya, atilia mkazo hii itikadi katika abiyat shi'riya pia alizungumza al-Hallaj, asema ana anta bila shakki, mimi na hii. Huyu al-Hallaj imetengenezwa film karibuni na Waturuki, mnajua hivyo, wametengeneza film nafikiri Ramadhani iliyopita Madini, wakaitoa hiyo film kumtoa kuwa ni mtu mzuri. Wallahi hivi ni vitimbi nafikiri wapanga na kufaru, aliyadhu billah, kuwa ni mtu alikuwa zahid, alikuwa ni mtu ana ilmu kubwa sana, elimu hakuna mfano wake na nini. Sikiliza al-Hallaj asemaje, asema katika mashairi haya, na mimi mmenukuu baadhi tu ya abiyat, ziko nyingi za ajabu, mimi mmenukuu baadhi kwa ajili ya kuchunga wakati wasonga. Ana anta bila shakkin, mimi ndiyo wewe. Mwambia nani? Allah. Bila shakkin. Subhanaka subhani, tauhiduka tauhidi, wa isyanuka isyani. Subhanaka subhani, kutakasa wewe ni kujitakasa na mimi, na kukupokesha wewe ni kunipokesha mimi, na kukuasi wewe basi ni kuniasi mimi. Wa isyanuka isyani. Na alikuwa akisema mbele za watu wala hajali, kama ilivyo katika kitabu Jamharatul Awliya wa A'lamu Ahli Tasawuf. Tena asifiwa eti katika kitabu, yeye ni katika a'lam, mwenge wa misufi. Semaje? Ana alhaqu wa ma fil jubbati illa Allah, mimi ndiyo alhaq Allah, na hakuna ndani ya hii jubba, alikuwa amevaa jubba, isipokuwa Allah. Kwa mimi ndiye Allah. Kuna itikadi ya kufuru kama hii, aliyadhu billah. Sasa wewe sema kuwa lakini mimi sitaki, basi vitabu vyenu vyasema hivyo. Hawa ndio watu ambao nyinyi watu waangalie huko, achana nao hao, usiwafuate hao, watakupeleka mahali pabaya, keti mbali nao. Usiseme lakini huyu, hii kama mfano wa mashia vile. Ukiwaambia mashia itikadi zenu ni hizi, nasema lakini mimi sijasema hivyo bwana, mimi sijasema. Basi siwachane nao. Hatukukwambia wewe unsema hivyo. Ukisema hivyo utakuwa kafiri tu. Huyu si Muislamu huyu anasema ma fil jubbati ila Allah, tunashaka sisi. Yani kuna dharura ya wewe kujua wewe si Allah, mpaka mtu akwambie kuwa wewe si Allah, sio? Wewe mwenyewe huwezi kujua wewe Allah vipi. Sikunukuu hapa mashairi akizungumza kuhusu ya yeye atakapouawa, sema watakuja watu wanililie, msililie huo mwili, huyo mnayemuona ankufa wakati huo si mimi, sababu mimi ndiye Allah, sifi.
Hiyo ni itikadi ya al-hulul ambayo iko kwa Sufia, da'wa at-talaqi 'an Allah mubasharatan. Wao husema kuwa nyinyi ta'khudhuna ilmakum mayitan an mayitin, chukua ilmu yenu kutoka kwa maiti kwa maiti. Taquluna hadathana fulan qala hadathana fulan qala hadathana fulan, mapokea ilmu yenu kwa mapokezi ya watu ambao washakufa. Wa nahnu na'khudhu min al-hayy alladhi la yamut hadathani qalbi an rabbi, sisi tupokea moja kwa moja kutoka kwa yule ambaye hafikiwi na umauti. Moyo wangu umenihadithia kutoka kwa Mola wangu direct. Katika nusus zao wanazozitaja katika kitabu kimoja chaitwa Tadhkirun Nas, safha ya 25, wasema wasuila Ahmad ar-Ramli an mas'alatin wa huwa rakibun ala baghlatihi. Huyu bwana Ahmad ar-Ramli aliulizwa masala ya kielimu akiwa juu ya nyumbu wake. Fa atraqa, kanyamaza kidogo hivyo, watata ra'sahu ila al-ardi, akaangusha kichwa chake katika ardhi chini. Hii jana nieleza kwa kifupi. Waltafata yamnatan wa yasratan, kisha akaangalia kulia huku, kisha akaangalia kushoto hivi. Thumma rafa'a ra'sahu wa ajaba as-sa'il, kisha akainua kichwa chake akamjibu yule muulizaji, jawabu ni kadha wa kadha wa kadha. Fasalahu dhalika as-sa'ilu amma sana'a, yule muulizaji akamwambia, lakini mbona umefanya hivi? Nimekuona mwanzo unyamaza, ukaangalia chini, ukaangalia kulia, ukaangalia kushoto, ulikuwa wafanyaje? Faqala lahu, akamjibu, innaka lamma sa'altani lam yakun li ilmun biha, pale uliponiuliza mimi nilikuwa sina ya ilmu ya lile jawabu la swali lako, nilikuwa sijui. Na kitabu chatajwa na watu wa Tarim kule, ashabuna. Qala fatasaffahtu kutub al-mashriqi wal-maghribi, nikapekua pekua vitabu vyote vya mashariki na magharibi. Ndio kule nilikuwa nikiangalia huku kisha nikaangalia na huku, nina split of a second, wengine usema ashaona vitabu vya mashariki vyote na magharibi vyote, kavitizama hivi. Falam adhfar biha, sikupata jawabu bwana la swala lako. Sijui alimuuliza nini bwana, gumu sana hilo swali, hakuona katika vitabu vyote vya duniani hakuona. Thumma nadhartu fi al-lawh al-mahfuz, kisha nikachungulia katika al-lawh al-mahfuz ambao hakuna mtu ajua kuna nini pale isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nikatizama al-lawh al-mahfuz falam ajidha, hai, nikakosa hiyo masala kwenye lawh al-mahfuz pia hayako. Thumma akhbarani qalbi an rabbi, kisha moyo wangu kaniambia kutoka kwa Mola wangu mlezi. Au qala nazala biha malakun, malaika akashuka akanipa jawabu. Mmesikia bwana? Kwa hiyo wao dini yao waipokea hivyo, na ndio mwana msishangae hawaogopi wao kutoa fatwa, hawana hofu. Uliza ujibiwe, kwa sababu hata kama hajui yeye, basi moyo wake utakavyomwambia ni wahi amepokea yeye, basi takuwa ndio jawabu. Na nusus kama hizi pia ziko nyingi, lakini kwa sababu ya kufupisha wakati, mimi kuanzia inshallah kikao cha baina al-maghrib wal isha nitakanzungumzie karamati al-awliya tu peke yake, niwaeleze visa vyao tu vya karamati al-awliya. Sasa wacha tuzungumze haya kidogo, tujaribu ku karamati al-awliya, manake ndio vitu vya ajabu mtasikia. Naogopa tu ni kikao cha comedy, manake jamaa wana comedy kweli kweli hao. Yaani mvichekesho maneno yao yachekeshe. Wewe waweza kusema mtu mwenye akili timamu aweza kuzungumza maneno kama haya kweli? Lakini mtasikia kwa sauti zao, tena wa hapa hapa wengine, na kwa vitabu vyao wanavyozungumza. Kwa hapa hatutazungumza, hii pia ni katika karamati kwa mpango, lakini tuiwache. Sisi tuichukulie kwa hii ni katika At-talaqi anillah, wao wasema wapokea moja kwa moja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Haya, kuna madai katika itikadi zao, da'wa ru'yati an-nabii sallam yaqdhatan, wadai wao kuwa wamuona mtume sallallahu alaihi wasallam si usingizini. Usingizini hatuna shida nayo, hakuna mtu yakataa kuwa waweza kumuota mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tuzungumzia kumuona kwa macho, ukiwa macho ukulala. Wasema wao wamuona hivi. Na hii kuna klipu ilikuwa yaenezwa ya Umar Bahafidh, unajua sio ile klipu yaenezwa, ingelikuwa iwazungumza ningeiweka hapa, lakini azungumzi nkelele tu. Kwenye video Umar Bahafidh akonyoa macho hivi, atoa macho hivi, kisha iangalia, chungulia huko chungulia huko, kisha wale wanafunzi kama vile walia vile pia kelele nini, ati amuona Mtume sallam. Kweli yuko mbele ya wanafunzi wake atoa macho hivi. Bahafidh yule ambaye yuaja hapa Kenya, yachukuliwa letwa Nairobi, yuaja hapa Mombasa, huyo huyo atoa macho kweli kweli. Angalia hivi. Angesimama mmoja tokamwambia nini baba, uona nini? Mbona sisi hatuone wewe? Angekwisha ile sinema hapo hapo. Jamaa yuwafanya tamthilia, muongo. I'tiqadi ahli sunnati wal jamaa ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huwezi kumuona yaqadhatan baada ya kufa kwake, kwa macho hivi huwezi kumuona. Na haya ameeleza Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala kama ilivyo katika Majmu' al-Fatawa, na al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah katika Fath al-Bari ameeleza vizuri kabisa masala. Na pia masala ya kuwa wapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilmu yaqadhatan, moja kwa moja wapokea ile ilmu, hili pia si kweli, si kweli. Lakini wao hii itikadi waitaja. Alwi ibn Ahmad al-Haddad katika masufi wa kule Tarim asema katika kitabu chake, kitabu Misbah al-Dhalam, فالاجتماع بالنبي صلى الله عليه وسلم لبعض الأولياء من قبيل الخصوصيات، يعني haya mambo Allah wahusisha baadhi ya watu wakutana na Mtume صلى الله عليه وسلم hivi hivi macho kwa macho. Na hili pia hulizungumza nani? Umar Bahafidh, kama ile swala yake tutakuja kuiweka insha Allah biidhnillah wakati wake. Ile swala aliipokea moja kwa moja, sijui nafikiri kama iko ama haiko hapa, lakini clip ambayo ilienea kuwa yeye amepokea swala namna ya kumswalia Mtume sallam mubashara kutoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja kwa moja amepokea. Na hili wakilidai basi kutakuwa na mushkila mmoja mzito sana. Kutakuwa na lazim hapa anna man raahu sallallahu alaihi wasallam yakunu sahabiyan, itakuwa yule aliyemuona Mtume sallama kwa macho hivi, basi yule ashakuwa nani? Ni sahaba. Na haya sikuwazungumza mimi, nitasoma maneno al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah katika Fath al-Bari, asema wanaqala au wanuqila عن جماعة من الصالحين أنهم رأوا النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم في المنام ثم رأوه بعد ذلك في اليقظة وسألوه عن أشياء. بعض الصالحين سيما نقول walimuona Mtume sallama usingizini, kisha wakamuona hivi hivi wakiwa macho, wakamuuliza baadhi ya maswali, mpaka akasema al-Hafidh wa hadha mushkilun jiddan, hii ileta mushkila hii tena mushkila mkubwa gani? Qala walau humila ala dhahiri lakana haulai sahaba, tungebeba kwa dhahiri yake watakuwa hawa pia masahaba, na ingemkinika kubakia masahaba mpaka siku ya kiyama. Ingelikuwa hawa masahaba na usahaba ungelikuwa waweza kupatikana mpaka siku ya kiyama. Mnamuona wazi wazi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Si ndio mnavodai? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema hatta idha jaa ahadahum al-maut qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha, kisha akasema wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Kuna kizuizi bwana mpaka siku ile ambayo watu watafufuliwa. Alafu pia yarudi madai yao haya ya uongo ya kuwa wamuona Mtume salama hivi, na ndio yale wanaosema kuwa Mtume salama yuhudhuria nini? Ahudhuria maulidini. Na kuna wengine hupiga kelele wakasema hadhir hadhir, wajifanya wampandisha hadhir, yani wamuona anahudhuria. Na hii imetokea Sudan katika maulidi, akasimama yule Sheikh tariqa akasema raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam wa Fatima wa Aba Bakr wa Umar. Basi wale jamaa wapiga kelele Allahu akbar, asema muona tena huu si mtume tu sallam, anamuona na Fatima na Abu Bakar na Umar, au waona hivyo nkuja kwenye maulidi yao Sudani. Na jamaa waamini bwana, masufi hao, Yusuf Abdi, masufi hawa, hizi itikadi zao hizi, kuna ikhtilafu baina ulama hizi, ha? Kuna ikhtilafu baina ulama, sio? Kama haya madai yao ni ya kweli kuwa Mtume sallama awezekana kuonekana kwa macho hivi, kwa nini Mtume sallama hakuwatokea masahaba wake ambao walikuwa na yeye katika nyakati ambazo alihitajika sana hukumu yake Mtume sallama katika huu umma? Hakutoka Mtume sallama ili kutatua mushkila uliotokea baada ya kufa kwake Fatima kudai nini? Kudai urathi kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Na Abu Bakr as-Siddiq akambainishia kwa mitume hawarithiwi. Lakini kukatokea nau ma ya utesi kuwa kama Fatima radhiallahu anha hakuridhika na lile jawabu. Angelitoka Mtume sallam akamwambia binti yangu mimi sirithiwi, na yule ni binti yake tu radhiallahu anha. Hakuwahi kutoka kuonana na Abu Bakr as-Siddiq hata siku moja. Umpokea wapi katika athari gani kuwa Mtume sallam alikutana na Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu, akawa akutana naye, wakaa naye, wazungumza naye? Kadhalika fitna iliyotokea ya Siffin, ya Jamal, haya yote yaliyotokea yalikuwa ni mambo makubwa katika huu umma, ambayo lau kama Mtume salama ni kuja angekuja akayatatua haya tena wazi wazi mbele ya masahaba wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa habari bi annahu awwalu man yakhruju min qabrihi, yeye ndiye wa kwanza atakayetoka katika kaburi lake. Na sote tufahamu kuwa makaburi hayatapasuka watu kutoka mpaka siku gani? Siku ya Kiyama. Na Mtume salama asema litakhudhu anni manasikakum au litakhudhu manasikakum fa inni la adri la'alli la ahujju ba'da hajjati hadhihi, mimi sijui lakini naweza nsihiji tena baada ya hija yangu, bimaana sitokutana na nyinyi tena baada ya hija yangu hii katika haji. Ingelikuwa yuwaweza kuja tena wakiwa macho, angewaambia nitakuwa nkija ikiwa mtakosea kosea kwenye haji, nitakuwa nkija mimi kisha nikiwasaidia. Wala ishkali ikiwa watadai kuwa wamemuona Mtume sallama hivi yaqadhatan, tusema hakuna ishkali, kwa sababu shetani Iblis na jeshi lake waweza kujifananisha na sura ambayo watakwambia wewe mimi ni Mtume sallam. Hawawezi kuja katika sura ile ile ya Mtume sallam, la, lakini waweza kuja mtu ukaona sura ya mtu tu hivi akakwambia mimi ndiye nani? Mimi ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia yawezekana, kwa sababu Mtume sallam kile alichokisema kuwa shetani hawezi kujifananisha na mimi ni katika nini? Almanam, katika usingizi ukilala hawezi shetani kuja katika sura ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwako wewe, hawezi.
Na hata akija yule shetani atakuja, lakini si kwa sura ya nani? Si kwa sura ya Mtume sallam. Na ndio maana kuna umuhimu wa kusoma Shamailun Nabii sallallahu alaihi wasallam. Si mtu yoyote akisema kuwa mimi nimemuota Mtume sallam itakubaliwa. Ibn Abbas alikuwa akiuliza, unamuota yuko vipi? Yuko na sura hii, yuko hivi, nywele zake ziko hivi, urefu wake. Akaeleza kweli huyo ulimuona ni Mtume sallam. Kumaanisha kuwa yawezekana mtu akamuota sheitani si katika sura za Mtume sallam, katika sura nyingine, akamwambia mimi ni mtume. Kwa kuwa wewe humjui Mtume sallam, hujamsoma, ukaamini na ukafuata. Ndio mfano wao hawa, huchezewa hivi na mashetani, na mashetani wawapenda sana kuwachezea ahlul bid'ah. Haya masala nimearefusha kidogo, lakini nitamalizia na maneno ya Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Qala wa man za'ama min jahalati as-sufiyya أنه يرى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم في اليقظة أو أنه يحضر المولد أو ما أشبه ذلك فقد غلط أقبح الغلط. Sheikh Ibn Baz asema mwenye kudai katika wasiojua, wacha nipunguze kidogo jahala, niseme majahil, sio wasiojua katika masufi, kuwa Mtume salama aweza kuonekana macho hivi au ahudhuria kwenye maulidi au mfano wa maneno kama haya, basi amekosea kosa baya sana. Walubisa alayhi ghayat at-talbis, na amechanganyikiwa huyu upeo wa kuchanganyikiwa. Wawaqa'a fi khata'in 'adhim wa khalafa al-kitaba was-sunnata wa ijma'a ahli al-ilm, amekhalifu Qur'an na sunna na ijma'i ahli al-ilm. Nasema hili ili mjue kuwa hakuna ikhtilaf katika hili suala, ni kuwa anayeitakidi itikadi yake ni chafu. Isije yule bwana mkubwa akaja akasema haya masala na nini, yani ikhtilaf baina alulama. Hakuna ikhtilaf. لأن الموتى إنما يخرجون من قبورهم يوم القيامة لا في الدنيا, kwa sababu maiti hutoka katika makaburi yao siku ya kiyama, si hapa duniani. Kama qala subhanahu wa ta'ala, thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawma alqiyamati tub'athun, tafufuliwa siku ya kiyama. Fa akhbara subhanahu anna ba'th al-amwat yakunu yawm al-qiyamati la fi ad-dunya. Allah tupa habari kufufuliwa ni siku ya kiyama, si hapa duniani. Waman qala khilafa dhalika fahuwa kadhibun kadhiban bayinan, na mwenye kusema kinyume na haya ni muongo, tena uongo wake uko wazi. Au ghalata, nikosea, mulabbasan alayhi, huyu amechanganyikiwa, huyu hajielewi. Lam ya'rif alhaq alladhi arafahu as-salaf as-salih, hajaijua ile haki waliojua wale wema waliotangulia. Wa daraja alayhi ashabu ar-rasul sallam wa atba'uhum biihsan, ile ambao wameifuata masahaba Mtume sallam na wale waliowafuata kwa wema. Kwa jambo la kuwa wao humuona Mtume sallam hivi hivi kwa macho si kweli. Mmoja wao atajwa manaqib yake, manaqib Sheikh Abi Bakr Taj al-Akabir, asema ونقل الفقيه محمد بن عبد الرحمن باجمال جماعة وكل تريم قال إنه سمع الشيخ أبا بكر رضي الله عنه يقول ما زرت سيدي الشيخ معروفا نفع الله به حتى أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yani mpaka ziara hakumzuru shekhe mpaka alipoambiwa na nani? Na Mtume. Kwa hiyo ikiwa Mtume salam aweza kujitokeza akakwambia wewe mzuru mtu fulani, si angejitokeza akasema katika Siffin bwana, haki kwa mtu fulani, msifanye hivyo, msipigane masahaba, ama katika Jamal, si lile ni muhimu zaidi kuliko hili? Atoke tu akwambia wewe tunaenda kumzuru mtu fulani, sio? Yani hawa jamaa watakawaonekane huko, yani daraja yao iko juu sana, yani mpaka kumzuru mtu fulani pia mpaka ambiwe na nani? Ambiwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio wanavyodai. Hiyo ni itikadi katika itikadi za masufi ambayo iko tofauti na itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Jambo lingine katika tofauti ni madai Kuwa ulama wa ummati Muhammad ni sawa na mitume katika mitume wa Banu Israili. Si umeelewa? Ulama wa ummati Muhammad ni sawa katika daraja na mitume wa Banu Israili. Unaelewa sio? Hebu nipe clip namba 1. Mtanielewa nazungumza nini.
ما حصل من رؤيا الإمام أبي الحسن الشاذلي عليه رحمة الله تبارك وتعالى، وذلك أنه يحكي أنه رأى في منام أنه دخل بيت المقدس، وإذا برسول الله صلى الله عليه وسلم على تخت جالس والأنبياء من حواليه، ورأى من بين الأنبياء سيدنا النبي موسى والنبي عيسى بجانبه عليه الصلاة والسلام. وإذا بسيدنا موسى يقول: يا رسول الله، إنك قلت في حديثك علماء أمتي كأنبياء بني إسرائيل. قال فقال نعم. قال فهل ترينا واحد من علماء أمتك الذين هم مثل الأنبياء فينا؟ قال فالتفت صلى الله عليه وسلم يقول: أين أبو حامد الغزالي؟ الفجيء بالإمام الغزالي أقبل ودخل بينهم ووقف جلس. قال هذا. فالتفت سيدنا موسى يقول: ما اسمك يا إمام؟ قال اسمي محمد بن محمد بن محمد الغزالي. قال إنما سألتك عن اسمك فقط، جئت لي باسمك واسم أبيك وجدك وقبيلتك. قال هذا من الأدب تزيد على السؤال في الجواب. فالتفت سيدنا الغزالي إلى النبي محمد يقول: رسول الله، أجيب الكليم موسى ما تأدب معه. قال بل أجبه. قال يا كليم الله، وأنت لما سألك ربك وما تلك بيمينك يا موسى، كان جوابه قلت هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى، ولم يسألك عن شيء من هذا، إنما قال لك ما تلك بيمينك فقط، وأنت أطلت في الجواب. قال فالتفت سيدنا موسى النبي يقول: صدقت يا محمد، العلماء في أمتك كالأنبياء فينا.
وكذبت انت يا ابن حفيظ يا كذاب واحد، منين جبت الكلام؟ Unayatoa wapi ya maneno? Msikia kiufupi, sahibna al-Hadrami hadha Tarimi ajaribu kusema kuwa wanawavyuoni wa huu umma ni kama mfano wa mitume katika Banu Israili, daraja yao ni sawa na mitume wa Allah aliwatumiliza wa Banu Israili. Kisha akatoa kisa cha Al-Ghazali kuwa ameotwa Al-Ghazali, Mtume sallam amekaa na Musa alayhi salam yuko ubavuni mwake, akamwambia Mtume, wewe wasema katika hadithi, nitaeleza rafiki, naeleza kwa kifupi yani aliyokusudia, sababu mimi nashangaa na msomi huyu azungumza kama lugha nyumbani kule azungumzi fusaha yeye, ugala ugala hivyo yani, unaona. Sasa watu wengi labda hawakumuelewa azungumza nini, hata wale wanaoelewa fusha waweza kusikiza kidogo yakampita. Nakumbuka kuna shekhe mmoja alikuwa amfanyia raddi kule Yaman, wakati tuko Yaman. Sasa kikiwa klipu yake huyo azungumza, anasema ايش قال ايش قال, Yemen haelewi huyo azungumza nini, sababu yatoka shimali kule, hamuelewi azungumza nini mpaka afanywe tarjama, sio fahamu. Sasa huyu bwana yuwasema Mtume sallam akamuita Muhammad al-Ghazali, maarufu sahib Ihya Ulumuddin. Akaja Muhammad al-Ghazali, Musa akamuuliza masmuk, wewe waitwa nani? Akamwambia Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali. Akamwambia mimi ninakuuliza jina lako, sikukuuliza jina la babu yako wala babako wala kabila lako. Hii ni adabu gani wewe? Ninakuuliza jina wajibu yote hayo. Al-Ghazali akamwangalia Mtume sallam, nimjibu Kalimullah Musa ama nifanyie adabu na yeye nisimjibu? Akamwambia mjibu. Akamwambia Musa, wewe si uliulizwa na Allah, wama tilka biyaminika ya Musa, ulikuwa useme nini? Hiya asaya, ni fimbo yangu. Lakini wewe umesema hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha maaribu ukhra. Mbona jawabu lako lilikuwa refu? Haya yote hukuulizwa wewe. Sasa Musa alivyojibiwa hilo jawabu, akamtizama Mtume Muhammad, sadaqta sadaqta ya Muhammad, ulama ummatuk mithl anbiya bani Israil.
Si maana yake pia yeye yuko sawa na nani? Na Musa alayhi salatu wassalam. Mwanzo hii dalili ya ndoto hii wapenda sana masufi, si dalili ya qala Allahu qala rasuluhu. Lafdhi ya hii hadithi aliyoitaja kuwa wanawavyuoni wa huu umma ni sawa na mitume wa Banu Israili, imekuja katika vitabu vya mubtadi'a kama yeye wanaofuata matamanio ya nafsi, ambao hutoa dalili kwa kutumia riwayat kama hizo na kukhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa makdhubun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ameyataja maneno Al-Ajluni katika kitabu Kashful Khafa wa Muzilul Ilbas katika hadith mawdu'a, sitaja hapa, hii mmoja wapo hadith mawdu'. Lakini mimi kwa sababu hapa twajaribu kueleza tofauti ya itikadi yetu Ahlu-Sunna na Masufi, ili kumthibitishia huyu ndugu yetu Yusuf Abdi kuwa hawa itikadi zao nyingi tumekhalifiana na wao, lakini ana ukaidi fulani wa kusema kuwa kuna ikhtilafu baina ulama. Yeye dalili yake kubwa ni ikhtilafu, na hii tushaivunja hoja hii kitambo. Lakini naomba nisome maneno al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, asemaje kuhusu yule anayeitakidi kuwa mitume na wanaoviona huu umma ni sawa na mitume wa Bani Israili. يقول الحافظ في الفتح: والنبي أفضل من الولي. Nabii ni mbora kuliko wali, kuliko mwanachuoni. Mwanachuoni pia ni wali, ni mbora kuliko wali, kuliko mwanachuoni, kuliko yoyote yule. Wa huwa amrun maqtu'un bihi aqlan wa naqlan, na hili jambo halina shaka, ni la kukata kwa akili na kwa nukulu za kisheria. Wasairu ila khilafihi, na yule anayefuata kinyume na hivi akamfadhilisha asiyekuwa mtume, akamweka sawa na mtume katika mitume wa Allah, au akamboresha zaidi kuliko mtume katika mitume wa Allah. Na ni wadokeze tu kuwa masufi waitakidi kuna mawalii wa bora kuliko nani? Kuliko mitume, na hii pia katika itikadi yao. Atakayetakidi hilo wamuhukumia vipi? Maana tukisema sisi hapa leo tutambua wana wale bwana. Ibn Hajar asema wasairu ila khilafihi kafirun. Si umeelewa? Anayekwenda kinyume na haya huyo atakuwa amekufuru. Li'annahu amrun ma'lumun min ash-shar'i bid-darura, sababu hili ni jambo lajulikana kisheria kwa dharura, mtu yeyote yajua hili. Hata mtu wa kawaida ukamwambia kuwa kuna fulani bwana atakuwa yule mwanachuoni wetu ni mbora kuliko mtu fulani, yaingia hata akilini haingii, wala katika nususa haingii. Mitume wa Allah hakuna anaweza kuwa mbora kuliko wao. Hakuwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wala Umar wa bora kuliko nani? Kuliko mitume wa Allah. Mpaka Mtume salama alivyosema ni sayyida kuhul ahli aljanna, lakini isipokuwa kwa nani? Kwa mitume wa Allah alayhi salatu wasalam, ndio waliko juu yao. Hawa hii ndio itikadi yao. Ni muhimu kujua ndugu yangu Muislamu, hawa watu wa bid'a huchanganya baina ya haki na batil, na kilicho sahihi na kisichokuwa sahihi. Utaona wataja hadith, na hii si yeye peke yake, hizi hadith maudhu'a zitumia sana. Kuna wakati nilikuwa na azma nataka kumfanyia raddi mmoja katika wazee wao hawa, wakati tu ndo hujakubali, lakini alizungumza kwenye maulidi pale Lighthouse pale, akatumia ahadithi maudhu'a mwanzo mpaka mwisho, atunga tu yeye, tunga tu wao, tunga tu, hawajali maneno ya Mtume sallam, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Hawajali wao, Utunga tu hadithi wakazituma tu. Kwa hili ni katika yale ambayo tuko tofauti na wao. Na kama tulivyotaja, hakuna hadithi hiyo inayosema kuwa wanawavyuoni katika huu umma ni sawa na mitume wa Allah katika Banu Israili. Hakuna hadithi hiyo. Ameitaja yeye, sijui aliota yeye usingizini huko, jamaa huota wakatunga dini yao kwenye usingizi wao. Na dini ya masufi iko namna hii ya usingizi, usingizi tulalala, kwa sababu shakula wewe umeshiba, lala, kisha ukishalala wewe utaota tu, ukiota wewe bandika tu, ndio dini. Hata ziarat Hud ile mwisikia ziarat Hud, si Nabii Allah Hud yuko Hadhramaut kule, kuitwaje, ni karibu na nyumbani kule, ukipanda juu kule kama uenda zako Sene, Hadhramaut kule. Mmejuaje nyinyi kaburi la Hud liko hapa alayhi salam? Wasema fulani anaota, kisha alivyoota akaota Nabii Allah Hud afukuzwa, akakimbia na ngamia wake. Nyinyi mshasoma Qur'an kweli? Watu wa Hud hawakuangamizwa? Hamkusoma ala bu'dan li'adin qaumi Hud, kuwa waliangamizwa hawakubakia? Sasa maadui gani wa Allah walimfukuza wakati Allah aliwaangamiza? Allah aliwaangamiza watu wa Hud, akafukuzwa na ngamia wake we, akakimbia akaenda Hadhramaut, akakimbizwa wewe mpaka kafika kwenye jabali. Hapo kwenye jabali mimi nishakwenda mpaka kule, nishaona kuna mahali vijabali, si majabali yakishikana kuna kama mpasuko hivi, wasema basi akaingia hapa, alipoingia hapa ile jabali likafungika ili wale maadui wasimpate, ndio hilo kaburi likawa. Sasa huyo anaangamizwa huyo, akusaidika, ansaidika ama anaangamizwa hapo? Kufunguke kisha ubanwe pale ndani, ufle mbali, ndio nusuriwa hivyo. Ama hii mijitu ina akili? Basi likatengenezwa kaburi pale, kisha ikaekwa dahge pale, ati sehemu ankanyaga, utafikiri mguu wa ndovu pale, hata ukufana binadamu uko hivi round hivi. Ati kaekwa kenda pale, watiatia mkono wao, ati wafutafuta. Kisha kuna kisima pale wankijenga pale, wasema kisima kikijaa, wallahi ya maneno nazungumza mimi na kwenda pale wanieleza wenyewe wale wako pale sadana, wasema kisima kikijaa mchanga kiyama cha simama. Nawaambia nitaleta wilbaru mbili tu hapa, wajazia hapa tuone hicho kiyama kisimama. Rongo kubwa tu nyinyi, rongo kweli kweli. Bahafidhu huyo huyo mnamsikia sauti yake iwaje hapa Kenya. Ndio maana nikaweka sauti yake, sababu mtu aseme ni wengine, iwaje hapa Kenya karibu kila mwaka, na akija gari yake customized. Kwa nini? Namba yake Omar bin Hafidh. Najua mkasirika kiambiwa hivyo, lakini si ndio ukweli? Hii itikadi yake Ibn Hajar asema atakayeitakidi amfanya nini? Ankufuru, mwambieni. Lakini nyinyi mna itikadi nyingine ambayo nitahitaji hapa. Sheikh haambiwi kitu. Sheikh hatakikosea, huna ruhusa wewe ya kusema chochote. Wewe kaa mbele yake kama nani? Kaa mbele yake kama maiti mbele ya muoshaji. Huruhusiwi kusema chochote. Ukisema tu ushafukuzwa kwenye rehma za nani? Ushafukuzwa kwenye rehma za shekhe. Huwezi kufaulu maisha yako. Na hiyo ndio itikadi yaitwa taqdisul mashayikh. يقول محمد عثمان الصوفي صاحب الهبات المقتبسة عند ذكر آداب المريد، katika adabu za yule muridi, yule mwanafunzi yule. Wa minha an tajlisa julusa salati indahu, ukae mbele ya mwalimu wako kama unavyokaa katika swala, kama vile unavyomwabudu Allah katika swala, ndio ukae mbele ya nani? Mwalimu wako. Antafna fi, ile fanaa kabisa, uko pale ufikiri kokote, yule tu. Wa alla tajlisa fawqa sujadatihi, usikae juu ya sujada yake, mswala wake, ikiwa umeachwa pale hufai kukaa juu yake. Wa alla tatawadda biibriqihi, na usitawadhe na kile chombo chake cha kutawadha, kile ni chake special. Wala tattaki ala ukazihi, wala usitegemee bakora yake, ni yake tu ile. Kisha sema wasma' ila ma qala ba'd al-asfiya, Man qala li shaykhihi lima lam yuflih, mwenye kumwambia shekhe wake kwa nini hivi hafaulu huyo. Huna ruhusa kusema chochote. Bimaana an yakuna kajuthati almayit fi yadi alghasili, awe kama mwili wa maiti mbele ya muoshaji. Hatta law raahu yartakibu ma'siyatan au mukhalafatan fala yajuzu lahu hatta alistifsar an as-sabab. Hata ukimwona iwafanyia dhambi, iwafanyia uasi, huna ruhusa wewe ya kuuliza sababu. Wa illa turida min rahmati shaykhihi wa lam yuflih, la sivyo utafukuzwa katika rehma za shekhe wako na hutofaulu wewe maisha yako wewe. Mfahamu? Lakini hii inaitwa taqdisul mashayikh. Sasa na haya wanaoyazungumza, kisha wao ndio utawasikia waongo. Huo uongo nitakuja kuwakumbusha baada al-maghrib inshallah biidhnillah ta'ala. Lakini sasa hivi nataka nizungumzie itikadi yao chafu ya kutojua Mola wao yuko wapi. Nipe clip ya Mbaraka Weso.
Mwenyezi Mungu yupo bila ya sehemu, kama vile alivyokuwepo kabla hajaiumba sehemu, ndivyo vile vile yupo sahihi bila ya sehemu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ujuanza kudanganywa. Wadanganywa hivi. Kama nazungumza maneno mawili ndio tafuta tafuta namna ya kukupeleka. Katika itikadi walionao makhurafi wa hapa ni kuwa hawajui Mola wao yuko wapi. Hawajui Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko wapi. Mwanzo kusema sehemu, makani au upande, pia amezungumza hapa, hayuko upande wa juu wala upande wa chini. Hizi lafzi mbili hazikuja katika Qur'an wala katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukanusha wala kuziunga mkono. Hakuna katika Qur'an wala sunna kukanusha wala kuunga mkono. Lakini lafdhi ya istawa, arrahmanu ala al'arshi istawa, iko katika Qur'an. Wa huwa alqahiru fawqa ibadi, fawqiyya, iko katika Qur'an. Aamintum man fi as-samaa, fi al-ulu, aliyekuwa juu, wa huwa al-aliyu al-azim. Hizi lafdhi zote zimekuja katika nini? Qur'an. Hiki alichokisema yeye hakikuja katika Qur'ani wala sunna kuthibitisha wala kukanusha. Kwa ni muhimu kufahamu hii lafdhi ya upande ama sehemu haikutajwa katika nusus kuikanusha wala kuithibitisha, kinyume na zile lafdhi ambazo tumezitaja, istiwa wal fawqiyya na nyinginezo ambazo tuzitia mfano wake. Kwa hivyo yoyote akisema kuwa Allah hana upande au hana sehemu, tutamuuliza hivi unakusudia kutaja upande ni kile kitu kilichoumbwa chaitwa upande, jiha? Ikiwa ni hivyo basi kweli Allah subhanahu wa ta'ala hayuko ndani ya viumbe vyake. Allah hayuko ndani ya viumbe ikiwa kusudia hivyo. Na sisi katika hilo pia tuko na wewe kuwa hayuko katika kile kilichoumbwa. Ama ikiwa wakusudia kutaja ni kule ambako kuko baada ya huu ulimwengu, sababu waweza kuulizwa, Sheikh Albani ana munadhara mzuri sana, akifanya munadhara mtu kama huyu, akamuuliza hapa juu ya ulimwengu kuna nini? Akasema mbingu. Akasema haya, baada ya hiyo mbingu kuna nini? Kuna mbingu ya pili. Akamwambia baada ya pili, kumbe hajui alitoa wapi ya tatu mpaka kafika ya saba. Akamwambia he, baada ya saba kuna nini? Kuna arshi. Baada ya arshi kuna nini? Aulizwa baada ya arshi kuna nini? Allah yarhamak Sheikh Al-Albani, Allah yarhamuhu, alikuwa kisha kufikia hapa hivyo, ha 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 ha, hiyo cheka hivyo kizee ile, huwezi kujibu. Baada ya arshi huko juu kuna nini? Kimya. Asema si useme Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya viumbe vyake, nje ya viumbe vyake, hayuko ndani ya nini? Ya viumbe vyake. Kwa hii si shubha iliyoitoa.
Shubha gani? Hati upande upande, hatukukwambia yuko katika sehemu ambayo imeumbwa. Lakini sasa tukuleta wewe. Mimi hapa sitaki kulizungumza hili jambo, niliwahi kulizungumza kwenye khutba ya Ijumaa, na mara nyingi nawathibitishia kuwa hili jambo mpaka watoto wadogo. Jana tulisomesha mtoto mdogo yuwajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, lakini hawa mababa wazima hawajui Mola wao yuko wapi. Na hawa ndio rafiki zake Yusuf Abdi, hawa ndio rafiki zake. Yeye mwenyewe asema rafiki zangu fulani, wataja kwa majina. Sasa je, hili suala lina ikhtilafu? Ngoja nisome nusus za maneno wanaoviona. Mwanzo nataka niwajulishe kitu muhimu sana mkielewe. Kuna kitabu hiki Al-Ulu lil-Ali al-Azim cha Al-Hafidh Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Uthman Al-Dhahabi rahimahullahu ta'ala. Hiki kitabu kizima hiki Al-Imam Al-Dhahabi ameandika kwa ajili tu ya kuthibitisha sifa ya Allah yuko juu. Kitu hicho kimoja ameandika kitabu kizima. Sasa sijui huu mwenzetu pia aona haya masala ni mukhtalafun fi, kuna ikhtilaf baina ulama katika haya. Katika nusus alizozitaja, sikusudii kutaja nusus za Qur'an na Sunna, ziko nyingi sana. Sabbih isma rabbikal a'la, aamintum man fis samaa wa huwa al-qahir fawqa ibadi, tanzilun minar rahmanir rahim. Ona, inni mutawaffika, amwambia Isa, warafi'uka ilayya. Na al-Isra al-Mi'raj ilifanyika vipi? Mtume sallam alikwenda kuzungumza na Allah wapi? Juu, subhanahu wa ta'ala. Na dalili nyingi sana, lakini nataka wanawavyuoni watuhukumie huyu anayetakidi kuwa Allah hayuko juu, hukumu yake nini? Qala وبلغنا عن أبي مطيع الحكم ابن عبد الله البلخي صاحب الفقه الأكبر قال: سألت أبا حنيفة عمن يقول لا أعرف ربي في السماء أو في الأرض. Nimuuliza Abu Hanifa kuhusu yule ambaye anasema sijui Mola wangu yuko juu ama yuko chini kwenye ardhi. Faqala qad kafara. Msikia maneno Abu Hanifa al-Imam rahmatullah alayhi sema qad kafara لأن الله تعالى يقول الرحمن على العرش استوى وعرشه فوق سماواته. Sababu Allah asema الرحمن على العرش استوى, na arshi yake iko juu ya mbingu zake. فقلت إنه يقول أقول على العرش استوى، ولكن قال لا أدري العرش في السماء أو في الأرض. نكبالي عرش لكن sijui iko wapi, iko juu ama sijui. قال إذا أنكر أنه في السماء فقد كفر. Abu Hanifa asema akikanusha kuwa Allah yuko juu na arshi iko juu, huyo amekufuru. Tena Abu Hanifa rahmatullah alayhi asema man ankara anna Allah azza wa jalla fi as-samai faqad kafara, anayekanusha kuwa Allah yuko juu amekufuru. Warawa Abu Abdullah al-Hakim, kataja isnadi yake ila al-Imam al-Auza'i qal kunna, al-Auza'i yasema hivyo, tulikuwa sisi wattabi'una mutawafirun, na tabi'una walikuwa wengi wakati huo, tukisema nini? Naqulu inna Allah azza wa jalla fawqa arshihi wa nu'minu bima waradat bihi sunnah min sifatihi. Tabi'un wote waamini kuwa Allah yuko juu ya arshi yake. Wasuila al-Auza'i an qawlihi ta'ala thumma istawa 'ala al-'arsh faqala huwa 'ala 'arshihi kama wasafa nafsahu, yuko juu ya arshi yake kama alivyojieleza nafsi yake. Na nyote mwajua maneno ya Imam Malik rahmatullah alayhi alipoulizwa na yule bwana Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, namna alivyomjibu mpaka mwisho akamwambia wa anta sahibu bid'ah akhrijuhu. Al-istiwa'u ma'lum wal kayfu majhul wal imanu bihi wajibun wasu'alu anhu bid'ah. Kisha akamwambia yule bwana wa anta sahibu bid'ah, na wewe ni mzushi. Kama Baraka wezo sasa, wewe ni mzushi. Al-Imam Malik ndio hukumu hivyo, akhrijuhum, toeni. Na si yeye peke yake huyo, ndio makhurafi wote wanavyoitakidi hapa, ndivyo wanavyoitakidi.
Hii ndio itikadi yao, na hii ni tofauti kubwa sana baina yetu sisi na hawa khurafiyun. Endelea. Katika yale ambayo tutofautiana sisi na wao ni suala la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, kuwa wao humpelekea ibada asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Zainul Abidin Al-Alawi katika maneno ambayo awafanyia intiqad ahlu tauhid katika kukataa kupeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa hiki kitendo ni shirki, asema i'lam anna shubhata haula'i al-firqa allati qad tawassalu biha ila takfir al-muslimin. Shubha yao nini? Qaulum kullu ibadatin lighairi llahi shirk, wale wasema kila ibada ukimpelekea asiyekuwa Allah ni shirki moja kwa moja tu. Hadha wa in kana sahihan ma'luman lada al-khas wal-'am, pamoja na kweli jambo lajulikana, sahih lajulikana, lakinnahum qad dhallu wa adallu haythu yabnuna ala hadhihi al-qa'idati umuran fasida wa da'awa kadhiba. Sema hawa wamepotea na wapoteza wengine, wamejengea juu ya kaida hii mambo ambayo ni mabaya na madai ya uongo. Kazamihim, kama wanavyodai kuwa wao kul nida limayitin au ghaibin wa nadhrin wa dhabhin linabiyin au waliyin wa tawafin wa tamassuhin biqabrin fahuwa ibadatun lighairi llah wa man yaf'alu shay'an min dhalika fahuwa kafirun mushrikun billah. Na hizi alizozitaja zote ni ibada. Ametaja ibada ya kuweka nadhiri, ya kuchinja, ya kufanya. Yeye haisabu kuwa hii kuifanya kwa asiyekuwa Allah nini ni ibada. Kisha akaita hiki kitendo kuwa ni jahal, ni ujinga wa ahlu sunna, hawajielewi wao, wazungumza mambo ambayo hawana ilmu nayo. Kwa wao waona kuwa kumpelekea ibada asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la kawaida. Kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika shida, katika majibu mmojawapo katika mashekhe wao katika kitabu cha Al-Ajwibatul Ghaliba Al-Ghaliya asema fahal yajuzu talabu al-istighathati min ghairi Allah, yajuzu kutaka msaada wakati wa shida kwa asiyekuwa Allah? Qala na'am, yajuzu talabuha min ghairihi ta'ala, ila akhir al-jawab. Yajuzu kumwomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wao ili jambo ni kawaida tu, kwa wao hawaoni kuwa ni shida kwao kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakaingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimuuliza mwanafunzi mdogo tu katika ahlus sunnati wal jamaa ni nini maana ya ibada, atakujibu kuwa ni ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mali adh-dhahira wal batina. Ni kila ambacho ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, ni jina ambalo limekusanya ndani yake kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukiridhia katika matamshi na vitendo vya dhahir na vile vitendo vinavyofanywa vya moyo. Ukimpelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa chukulia hili jambo la istighatha kwa mfano, kumuomba asiyekuwa Allah. Sote tufahamu kuwa istighatha ni ibada, dua wakati wa shida ni ibada, na Allah subhanahu wa ta'ala hili jambo amelikataza kulipeleka kwa yoyote asiyekuwa yeye, kwa sababu ni ibada. Wao kile wanachodai ni kuwa shirki ni mtu kupeleka ibada kwa sanamu, kama vile walivyokuwa wakifanya nani Makuraishi. Hii ndiyo hoja kubwa waliokuwa nayo, na kuwa sisi hatuitakidi kwa wale wadhuru au wanufaisha, sisi tuaenda tukupitia kwao, kama mtakavyosikia hapa katika audio nitaiweka. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema walladhina yad'una min duni llahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, na wale wanaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawaumbi chochote, bali wao ndio wanaoumbwa. Amwatun ghairu ahya Wama yash'uruna ayyana yub'athun, ni maiti, hawako hai na hawajui hata ni lini watafufuliwa. Hebu itizame makini hii aya. Hapa hii aya haikusudii masanamu kama wanavyodai wao, kwa sababu kumetumika neno hapa alladhina walladhina, na hii ta'bir yafanywa kwa aluqala, walio na akili, ndio tumika alladhina. Masanamu ni akhshab, ni mawe, ni mabao na nini, sio nakusudiwa hapa. Na pia kufufuliwa siku ya kiyama, watakaofufuliwa nani? Ni wanadamu na majini watakaofufuliwa na kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kulipwa kwa kile walichokichuma. Hapa Allah asema walladhina yad'una min duni llahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, kisha akasema amwatun, ni maiti. Kwa kumbe hao wanaokusudiwa hapa ni wale wanaoomba nani? Wanaomba maiti, ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Na hii sifa hawapewi isipokuwa wafu. Wale watu wanaokufa ndio hawajui, wala si jiwe wala sio bao, ni watu hawa wamekufa, hawajui lini watafufuliwa. Kwa hivyo alhamdulillah, hii hujja iko wazi kabisa. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Pia hii kuna klipu nafikiri niliwahi kuirudi ya Izzuddin yule mufti wa Mwembe Tayari, akasema ibadi. Hapa mwajua hii ya maana yake nini? Si almutakallim hiyo, hii ni ya unisba. Nikawaambia tosha jamani, mpaka kwenye lugha pia mtakuleta ijtihadi zenu za ajabu ajabu, mambo ambayo yana misingi yake yako wazi. Akaleta hii aya ambayo ni hoja dhidi yao, kuwa ndiyo hoja ya kuwaomba na kupitia kwa siokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika wafu, ili ufikishe maombi yako kwa Allah subhanahu. Kitendo alichokifanya Makuraishi, na akawapiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul man yunajjikum min dhulumati albarri walbahri tad'unahu tadarruan wa khufya la in anjana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Qul illahu yunajjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikun. Hii si istighatha. Mnapopatwa na shida mwamuomba nani asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Nyinyi mwamuomba Allah akawaokoa. Leo kuna watu kila wakipatikana matatizo zaidi wazidi kuelekea kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama bikum min ni'matin famin Allah thumma idha massakum ad-dhurru fa ilayhi taj'arun. Neema zote mlizonazo zatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mkipatwa na madhara mwakimbilia kwa nani? Mwakimbilia katika kumwita huyo huyo Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini thumma idha kashafa ad-dhurra ankum idha fariqun minkum birabbihim yushrikun. Akishawaondolea madhara kuna kundi katika nyinyi wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tad'u min duni Allahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin ay min al-mushrikin. Hii aya usiombe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala yoyote yule. Ma la yanfa'uka wala yadhurruka ni sifa kashifa, yaeleza kuwa hao na waomba hawakudhuru wala hawakunufaishi. Ukifanya hivyo utakuwa katika nini? Waliojidhulumu nafsi zao kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi sana. Na istighatha kuwa ni ibada, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Istighatha ni dua, ni ibada. Najua kuna shubha wanaoifuata wao. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi fawakazahu Musa faqadha alayhi. Kumtaka msaada mwenzako haitokatazwa kwa masharti. Mwanzo awe yule unayemtaka msaada yuko hai, kisha hadhir, awe mbele yako, si ghaib, kisha qadir, awe ana uwezo wa kile unachomwambia kusaidie nacho. Kama kwa mfano umeanguka shimoni ukamwambia mtu nisaidie kunitoa shimoni bwana, yuko pale juu yako. Ama huwa wamuita mtu ambaye hayuko, Pale awe atakusaidia bila yeye kuwa pale? La, yuko juu yako pale. Hiyo haikatazwi. Ndio alichofanya Musa kumsaidia nani? Mwenzake. Lakini nyinyi mwamuita Jailani ashakufa miaka zaidi ya sijui mia ngapi iliyopita, aitwa Jailani, aje afanye nini hapo? Hiyo sasa ndiyo shirki. Na ujue kutofautisha baina hivi viwili ni vitu tofauti. Majina yamefanana lakini vitu tofauti. Alhasil, hii ni katika tofauti miongoni mwa tofauti kubwa sana tulizonazo baina sisi na wao, kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Allah asema nini? Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Kwa vichinjo, kuchinja ni ibada, hapelekewi yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usiondoke hapa kwa kuwa Allah akakuruzuku gari mpya ukaenda Mackinnon Road kule ukamchinjia maiti, utakuwa umemshirikisha Allah shirki kubwa inayokutoa katika Uislamu, kwa sababu kuchinja ni ibada. Nafikiri imeeleweka. Naam, ona muda umesonga, sikutarajia nitafika huku. Sheikh Abu Hashim ananiambia nile vizuri, alhamdulillah mmekula kiasi. Allah musta'an. Ilikuwa imebakia audio ya tawaf sio ibada, na hii tushaizungumza sahihi kuwa ibada umpelekea si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika ushahidi wa hayo weka audio ya tatu, naomba.
Kuna watu husema wale wenye kwenda makaburini wana tabia ya kufanya shirki kwa sababu hutufu kwenye kaburi. Kutufu kwenye kitu si shirki. Sisi hutufu Alkaaba huyabudu. Sisi tukitufu kwenye Alkaaba huyabudu? Hatuiabudu Alkaaba. Twaitukuza Alkaaba lakini hatuiabudu. Hakuna enda makaburini akatufu kwanza, kwa sababu kutufu sharti zake sharti uwe kwa mkono wa kushoto, kisha uanze kwenye Hajar al-Aswad kwenye kaburi uanda wapi, kisha iwe ni sabatu ashwatin, ni raundi saba kwenye makaburi. Raundi ngapi? Haitwi tawafu ikiwa ni chini ya raundi saba. Haitwi tawafu ikiwa hukuanza kwenye Hajar al-Aswad. Haitwi tawafu ikiwa hukuanza hukuzunguka kwa mkono wa kushoto. Haya makaburini hupatikana.
Niliwaambia mkitaka kudanganya utajua, ujue hapo ndo waanza. Bwana awafanyia talbis watu wake, fastakhaffa qaumahu faata'uhu. Nani alikwambia tawaf si ibada? Sasa ndio kufanya nini kule? Zunguka. Na kweli huyabudu al-Kaaba, muabudu Allah. Kama vile waambiwa kuelekea qibla au yabudu al-Kaaba, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri yake. Na Allah asema waliyatawafu bilbaiti al-atiq. Kwa hivyo ukifuata hii amri ni kuwa umtii nani? Allah subhanahu wa ta'ala, walipo ajili yako kufanya tawafu. Sasa hii yenu ya kutufu kwenye makaburi mmeitoa wapi? Imeandikwa wapi waliyatawafu bilqubur? Sasa hoja wanaoitoa wajua nini? Wasema hii mwanzo si tawafu. Mwanzo ili iwe tawafu ina masharti yake. Hayo uyatoa wapi wewe hayo masharti? Umeyatoa wapi wewe hayo yote? Na alafu mkizunguka kwenye lile kaburi huwa mwafanya nini? Ni kichaa kile kimewapata, mwazunguka pale. Si tawafu ile, ni kichaa ile. Mtu amekuwa na wazimu azunguka pale, sio? Sasa tuwaambie ni kitu kimoja, ni moja katika mawili. Ikiwa watufu kwenye kaburi ukiwa watarajia kuwa wafanya vile kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na wataka malipo kwa Allah, basi wewe wafanya bid'a, ni uzushi katika dini. Allah hakukuamrisha wewe kutufu kwenye makaburi taqarruban ila Allah. Ama ikiwa watufu kwenye makaburi, na hili ndio wanalifanya zaidi kwa ajili ya kujikaribisha kwa yule maiti, basi hiyo ni shirkun akbar itakayokutoa katika Uislamu, kwa sababu tawafu ni ibada kwa aya ya Allah inayosema waliyatawafu bilbaitil atiq. Nafikiri imeeleweka wakati gani yawa ni shirkun akbar na wakati gani yawa ni bid'a, ni uzushi katika dini. Kwa ukifanya kwa ajili ya kujikaribisha kwa Allah, lakini mahali pale itakuwa nini? Wewe umeambiwa uende kwenye Al-Kaaba, umekwenda kwenye kaburi la fulani. Na ikiwa wafanya vile kwa ajili ya kujikaribisha kwa yule maiti, basi umempelekea ibada nani?
Maiti ushaingia kwenye shirki kubwa na kutoka katika, kama vile kuswali hufai kumswalia siku Allah subhanahu wa ta'ala. Aya nne tumalizie, time imesonga sana naona.
Lakini suala lililoko wakati mimi nikisema madad ya Rasulullah nakusudia nini? Madad ya Rasulullah mimi nakusudia kwamba nataka madad min Allah bibarakati Rasulillah. Kama pale unapo mgonjwa anaposema mathalan, mama naumwa, maana yake.
Kwa nataka tu kuthibitisha kuwa hawa madad hii ni shaijibu katika clip moja ndefu, nafikiri dakika 14 15 utarejelea utaisikiliza. Tuliwahi kujibu hili jambo la madad, madad ya Rasulullah au madad ya Jailani au madad ya fulan. Madad maana yake amiddani bil aun, nataka msaada wako. Kwa hiyo si muongo huyu kusema kuwa nataka msaada wa Allah, si useme ya Rabbi amiddani bil aun ya Rabbi. Kwa nini kupitia kwa fulani na allan? Kwa wao wamuomba msaada Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kusema madad amiddani bil aun ni dua hii wampelekea siku Allah subhanahu wa ta'ala, na kusema hivyo ni shirkun akbar. Hakuna ikhtilaf baina ulama wa ahlus sunna illa haula al-khurafiyun, na wala haisabii wao ikhtilafu yao. Na ndio maana mtaona katika misikiti yao upande mmoja imeandikwa ya Allah, upande mmoja imeandikwa nini? Ya Rasulullah. Wala wajali kumuomba si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa hivi. Nafanya taaliq ndogo ndogo. Haya yanayotajwa ni kuthibitisha kuwa hata hawa pia walingania katika ushirikina wal iyadhu billah. Na huyu ni katika wale ambao huyu bwana ametaja katika nani? Rafiki zake. Tukhtalifiana katika nini? Maulid na itima tu, hata katika shirki pia. Asli ya tauhidi mukhtalifiana. Mbona hii uambie watu? Yusuf Abdi asimame msikitini aseme khutba ya Jumaa, na pia tukhtalifiana wale waseme madad madad ya Rasulullah, lakini ni ikhtilaf ikhtilaf. Kwa hivyo waweza kufanya hivyo. Nimalizie na clip ya Al-Jufri. Yale maneno yake ni maovu zaidi.
أنا هذا اللي استغربته، قلت لك برسالة الشريك يقول لك التصرف والتفويض حتى إيجاد ابن من دون أب، وفي كتاب آخر يقول حتى بدون أب ولا أم.
أب ابن بدون
شوف اللي يقول بلا أب ولا أم واللي يقول بلا أم، اللي يخالفهم مش يخالف لأنها مش ممكنة.
هي هذه يقول لك لا
ممكن الله يعطيه القوة دي، بس إيش اللي خالفوهم؟ ليش خالفوهم؟
إيه؟
تحرزا على الأرحام، ما يجي وحدة تزني وتقول كرامة ولي وأنا طلعت ولد. من أجل هذا بس اللي قالوا ممنوع.
والله في الأصل ممكن
لا، يعني ممكن يوجدون أشياء، يعني يخلقون أشياء من بإذن الله، يخلقون أشياء ممكن،
مش يخلقون بإذن الله. بإذن الله. الله قال تبارك الله أحسن نسب الخلق والمخلوق.
خالق.
لا ممكن
يعني ممكن، أنا أتكلم ممكن يخلق.
أحسن ليه؟
Hii clip maarufu. Al-Jufri athibitisha kuwa mawalii waweza kuumba mtoto katika matumbo ya mama zao pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akatoa dalili kwa fatabarakallahu ahsanul khaliqin, Allah amethibitisha kuna waumbaji wengi, sijui nani mwingine naye, lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema ya ayuhan nasu dhkuru ni'matallahi alaykum hal min khaliqin ghayru Allah yakhluqukum min yarzuqukum minas samai wal ard. Al-Jufri asema naam, kuna muumba pasi na wewe ya Allah. Hii aya ijibu hivyo. Je, ni kweli aliposema ahsanul khaliqin manake kuna muumba wengine? La. Wanadamu waweza kutengeneza sanamu lakini si asli al-khilqa. Asli al-khilqa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lakini pia katika Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala sema ashabul jannati yawmaidhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Maana yake pia watu wa motoni walala vizuri kule, hawa ahsanu min haulai, maana yake watu wa motoni kule wastarehe. La, si kila ikija ahsanul khaliqin maana yake kuna waumba wengine wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, haimaanishi hivyo. Kama vile katika hii aya nyingine imekuja hapa, na hii na maelezo niliwahi kueleza katika sharh kitabu tauhid ya Sheikh Al-Fauzan. Kuna audio kama ikhwa tairejelea, naeleza kwa kirefu na maneno wanaovioni katika masala haya. Ashahid ni kuwa hawa shirki yao imefika mpaka katika tauhidur rububiyya, jambo ambalo hajawahi kulisema Abu Jahal na Abu Lahab. Na haya maneno ameyazungumza Sheikh Al-Fauzan alipoulizwa kuhusu Ali al-Jafri, akasema Al-Jafri akfar min Abi Jahal. Ile kufuru yake anayoizungumza hii imemshinda Abu Jahal, ya kusema kuwa mawalii waweza kuumba. Wallahi maqureish wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. Hakuna mtu mmoja aliyesema kuna sanamu fulani la umba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapa tulipofikia, mmeona tofauti kubwa baina yetu na wao.
Mmeona ubabaishaji huyu bwana aliyoufanya. Sasa inshallah tupate pumziko kidogo kama la nusu saa hivi, kisha biidhnillahi taala tukikutana tena baada al-maghrib tutazungumzia karamatul awliya, karama za mawalii wa East Africa na wa nje ya East Africa, wa duniani. Hapo ndio mtasikia habari za ajabu sana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.